Kigogomwenza wa muungano wa Kenya Kwanza Musalia Mudavadi amesema kuwa gharama ya juu ya maisha inasababishwa na hatua ya serikali ya kukopa madeni kupita kiasi. Amesema mswada wa kudhibiti ukopaji wa madeni umepingwa bungeni na serikali, akiahidi kuchunguza upya madeni hayo iwapo muungano huo utashinda uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Mwenzake wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula amesema eneo la magharibi litanufaika pakubwa na mgao wa serikali wa asilimia 30 ambao wamekubaliana kwenye muungano wa Kenya Kwanza.
Hivyo tumepata fuliza ya shilingi 25 kwa kila dola kama Wakenya. Sasa hiyo itamuumiza namna gani? Itamuumiza kwa sababu wewe utazidi kulipa ushuru, na kwa sababu unaona bei ya sukari imeharibika, bei ya mafuta imeharibika, bei ya petroli imeharibika, bei ya chakula imeharibika, hata bei ya kununua nguo imeharibika.
Ile tumesaini sasa ni sisi kuleta hapa lori na kuweka vijana na kupeleka kwa army na kupeleka kwa polisi, kwa sababu tuko na 30% yetu. Wakichukua army 30%, wakichukua polisi 30%, wakichukua nurses 30%, wakichukua walimu 30%, hata wewe utakuwa ndani ya hiyo.